Jehova Mungu wa Israeli, nimelelewa na mkono wako kutoka Jehova pale utotoni. Jehova Mungu wa Israeli, umetulea, umetulinda, umetufunika na damu ya mwanao Yesu Kristo, hata wachawi wajaweza kutuweza. Jehova ukakuwa pamoja na sisi. Jehova ukakuwa pamoja nami, Jehova Mungu wa Israeli, na ndiposa nikaweka maagano nawe, nitakutumikia mpaka siku zangu zote hapa duniani zitakapoisha. Ninakuomba Mungu wa Israeli, tuweke maagano kwa vitu zetu. Jehova anasema ya kwamba katika mstari wa 5 unasema wakifuata masharti hayo, mimi nitatimiza ahadi ambaye niliyowaahidi, nchi inayotiririka maziwa na asali kama ilivyo ahadi leo. Nami nikajibu, na iwe hivyo, Mwenyezi Mungu. Yeyote atakayetii yale masharti ya agano ili Mungu ambaye alitupatia. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anasema atatupeleka katika ile nchi ambaye alituaitia, ambaye inatiririka maziwa, ambaye iko na asali. Oh, Jehova Mungu wa mbinguni, angalia, kuna huyo mama hataweza kufika kwa ile nchi, ni kwa sababu maagano yake ijatimia. Hajaweka maagano na Mungu katika nchi ambaye Mungu ambaye ulituaitia ni nchi ya amani. Ukiangalia nyumba yako ina amani, Mungu wa Israeli, bado huyo mtu ako jangwani. Angalia unasumbuliwa na watoto. Angalia we mwenyewe, jiangalie uone bado uko jangwani, hujafika katika ile nchi. Mungu wa Israeli, wacha tupite Yordani tukiogelea dhambi zetu, ndiposa ile maagano tunaenda kuweka nawe Mungu iweze kutimia. Mungu wa Israeli, tunaweka maagano ambaye hayaambatani na matakwa yake Mwenyezi Mungu. Tunaweka maagano ambaye hayaambatani, Jehova Mungu wa Israeli, na mapenzi yako. Ndani ya mioyo yetu, Jehova Mungu wa Israeli, tumejawa na mambo machafu. Tumeweka mambo machafu ndani yetu, na ndiposa mtumishi wako Paulo akasema, hata kama umekosana na mtu, usikubali hiyo jua iweze kutua ukiwa umekasirika. Kwa sababu gani? Mungu alituaitia kutuinua, Mungu alituaitia kutubariki. Hata usiku wa manane saa 9 ndio naachilia malaika, ni kwa ajili ya kuweza kutubariki wenye maagano. Oi Mungu wa Israeli, unanena katika Isaya 49 mstari wa 15, unasema kama mama aliye anaweza kumsahau mtoto aliyemzaa, mimi sitamsahau mimi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mstari wa 16 unasema ya kwamba kwa sababu nimemchola katika kiganja cha mkono wangu na ninaona kuta zake daima. Hui Jehova, tuweke maagano nawe, uone kuta zetu daima. Jehova Mungu wa Israeli, unatuangalia. Kuna wale ambaye walijitoa wakasema, kuanzia leo nimeweka maagano na Mungu kuwa mtumishi wako, nitakutumikia maisha yangu yote Mungu. Lakini usiku anaacha ile maagano, anaanza kufanya mambo mengine ambaye yakupendezi. Jehova Mungu wa Israeli, tunaanza kuona njia zao zinaenda kwingine. Jehova Mungu wa Israeli, kwa sababu wakati Yesu alikufa pale msalabani, alisema yote ya kale yalikwisha, na akasema ya kwamba tupendane kwa sababu Mungu alitupenda, lakini hata huyo upendo uliondoka. Mungu, nakuomba utuonee kibali. Jehova Mungu wa Israeli, utufungue masikio tusikie sauti yako vile ambao unanena. Unasema masikio yako sio mazito hati yaweze kasikia ombi letu. Unasema mkono wako sio mfupi hatuwezi ukaokoa sisi katika ile shida tumesama ndani. Uko na uwezo, lakini dhambi zetu ndizo zimetutenga nawe, Jehova Mungu wa Israeli. Na dhambi, hakuna dhambi ambaye ni mbaya, Jehova Mungu wa Israeli, kama ile ya kuona sisi tunajua na hatujui. Mtumishi wako Yeremia 17 mstari wa 9 akasema ya kwamba roho wa mwanadamu ni mdanganyifu na hakuna awezaye kuujua ila ni wewe Jehova Mungu wa Israeli. Lakini wakati naona mwenzangu ndio mwema kuliko mimi, hakika Mungu wa Israeli, hii nchi itaishi kwa agano lako.